Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo tumeshuhudia mchezo safi kabisa wa ligi ya Vodacom Tanzania raundi ya 14 kati ya Yanga Sports Club lakini pia na RUVU Shooting, ambapo Yanga wameibuka na ushindi wa bao 2-1. Nitaomba nikutajie mambo 10 ambayo yameonekana kwenye mchezo huo kati ya Yanga lakini pia na RUVU Shooting, ambayo yameandaliwa na mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo Ali Kamwe wa Azam Media. Mambo hayo 10, nitaanza na jambo la kwanza hadi jambo la 10, nisikilize mwanzo hadi mwisho. Jambo la kwanza, what a match Classic One. Bila shaka mashabiki wa mpira wameburudika kwa dakika 90 za leo. Kila kitu kilikuwa sawa, mbinu, ufundi, dhamira ya kushinda kwa timu zote ilikuwa katika level ya juu mno. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini pia jambo la pili, Cedric Kaze again, point 3 ndo chakula akipendacho kwa sasa. Mpira wa malengo, direct football, kasi, hali ya upambanaji kwa wachezaji ni silaha muhimu kwenye mbinu za Cedric Kaze. Hiyo ni namba 2. Namba 3, Charles Boniface Mkwasa, asante kwa mchezo mzuri, asante kwa kuthamini muda na viingilio vyetu. Game plan yake ilionyesha amekuja kucheza na Yanga na sio kuvizia. Bila shaka Yanga wameshinda dhidi ya timu bora. Lakini pia namba 4, Tuisila Kisinda Mpenja alimpachika jina la TK Master. Leo Ngonda amempachika jina la Turbo. Vyovyote utakavyopenda kumuita, akiwa kwenye ubora wake ni ngumu kupambana naye. Kama sio viatu vya kina Nyoso, Yanga wangepata mabao zaidi ya mawili kutokea kwake. Namba 5, intensity ya mechi imepelekea walinzi wakati kufanya makosa kwenye eneo la mwisho. Bahati mbaya kwa Ambrose, kosa lake limeweza kuamua mechi. Somo rahisi analoweza kuondoka nalo Mwamnyeto ni kuimprove standard yake kipindi pressure inapokuwa kubwa kiwanjani. Namba 6, Yasin Mustafa, wote warrior, beki mgumu anayedumu katika nyakati ngumu kiwanjani, na si kazi rahisi kupambana na Abraham Musa aliye kwenye form. Namba 7, Zubair Dabi, wow, what a performance. Alijitolea kuwa mtumwa kiwanjani, alikimbia kilomita nyingi akiutafuta mpira. Alipoupata pasi yake ya kwanza kwa Banka ilitengeneza hatari. Nane, Deus Kaseke, kila mchezaji anakosa penalty, lakini nafikiri anatakiwa kuboresha ubora wake wa upigaji. Nje ya tukio la penalty alikuwa na mechi nzuri sana, aliwapa Yanga kitu cha ziada katikati ya kiwanja na kupambana na undava wa viungo wa RUVU Shooting. Namba 9, pressure ya mechi iliondoka kwa ubora wa mwamuzi Ludovic Charles. Nafikiri Nyoso alistahili red card kwa faul ya pili aliyoichezea Tuisila Kisinda. Alistahili pia kadi kwa faul ya Sapo na Yanga ipate penalty. Namba 10, Mo Banka, Shabani Msala vs Faisal Toto na Mukoko Tonombe. Nilienjoy hii bato katikati ya kiwanja. Wanaume wamevuja jasho kwa ajili ya timu zao. Asante viungo na mechi nzuri. NB wanatamani kusema Ruvu ni wabovu lakini alafu akaweka emoji za kucheka. Hayo ni mambo 10 ambayo yameonekana kwenye mchezo kati ya RUVU Shooting lakini pia na Yanga, ambapo Yanga wamebuka na ushindi wa bao 2-1. Je, ni yapi maoni yako kuhusiana na ushindi wa Yanga wa leo? Share maoni yako kwenye comment ya comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.